News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na wakaribisha kuweza kufuata taarifa zetu za habari kwa lugha tukufu la Kiswahili. Ninakusamini kwa kuendelea kutufuata vilivyo. Tuanzie na huko Uvira ambako mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 16 amefariki na kuzikwa siku ya tano hii mjini Uvira baada ya kupelekwa na mto ambao umejaa kutokana na mvua kali iliyonyesha siku ya 4 ya wiki tunayo. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia yatoa pole kwa familia iliyokumbwa na msiba huo. Kwake Dunia Misi, mratibu wa muundo Machozi ya Raia, ameanza kwanza kuonyesha ni katika mazingira gani mkasa huo ulitokea.
Mvula yenye ilinyesha jana ndio iliua dada umoja wa miaka 16. Unajua kama hapo Uvira kuna mitoni mingi sana yenye iko inayalaka na yenye inawaka watu notama ile mtoni ya Mlongwe na kuko nyumba karibu pale yenye ilikuwa karibu na ile mtoni, kulikuwa dada wa miaka 16 mwenye jina yake Turinavyo. Huyo dada alikuwa mshambrete yake wa miaka 16 mwabo. Sasa mvula ilinyesha jana ikabeba nyumba, ikabeba ile kipande yenye alikuwa amo, na ule dada akabebewa na mai na akakufa. Vraiment tunatoa pole sana, lakini usikito kuongeza ni kufuatana tu na ile ile hali, parce utajua kama ni serikali yetu ndio haiko inajali kukua na kirema mitoni. Sasa mvula inanyesha, serikali inakaa kimya, haita kire mitoni, haitafanya nini, donc inapita inaacha hivyo hivyo tu. Ndio mwile ile ile hali tulisema kama sisi kama shirika la kiraia Machozi ya Raia tutaenda tunafunga mamingini zenye kuko kwa mitoni juu serikali ikuwe inapata ile roho ya kuenda na vidula mamitoni. Tusiko tunanga mpaka siku watu wanakufa njo serikali inaleta mchango, inaleta machakula, inaleta masabuni, inapatia watu or muda ya kusaidia watu ingali kiemo. Wana mtangazaji, ndio tulianza hiyo mardi, tulianza kufunga mwingine ya Kabimba. Donc kwa saa hii mwingine ya Kabimba kuko mtoni pale yenye wanaita Kabimba yenye iko mu Kalungwe, ile mwingine ile mtoni ilianza kufanya madégâts depuis 2024. Gouverneur alishafika pale mara tatu, trois fois, iko naenda ambia population ya pale kama atakie izidulishe ile mtoni. Sasa tunakuwa tena mu période ya mvula mpaka saa hii batu hawaoni mtoni ishavimba, mai inaenda inaingia manyumba za watu, mpaka saa hii kuko silence auprès ya gouvernement.
Upande mwingine ameongeza kuwa siku za usoni raia wa eneo zenye kuathirika na mito pamoja na vuguvugu Machozi ya Raia watahamia kwenye ofisi ya gavana ili kuomba ipate suluhu tatizo hizo.
Kama Machozi ya Raia tuliaccompagner wale watu ya pale Kalungwe kufunga barabara. Donc ukitoka Uvira kuna wa Uvira afiki Kabimba na kutoka Fizi afiki kufika Uvira. Donc tuna barricade route kusema kama tunataka serikali ikuye izidule ile mtoni. Na depuis mardi tuko pale, mais tunashangaa mpaka sasa kuko silence radio kungambo ya serikali. Tunapanga hiyo hali kisha endelea. Lundi tutafunga mamizigo yetu yote basi hapo Kalu ya hapo Kabimba, tutafunga mamizigo yetu yote, tunaenda mpaka ku gouvernorat, tunaenda ikala mule na machungu na masani, tunaenda mule, tunaenda ikala kisha tuone sasa jinsi pake tuko tunaona sasa vile serikali yetu kukamata vitu à la légèreté. Donc ni mwile tu hali ya kutia serikali pression, kuiambia kama inapaswa jiprendre à responsabilité na juu isaidie raia. Ndio maana tutafanya vile tunaenda ikala ku gouvernorat kabisa mpaka siku yenye batamalizaka bataweza kaanza kirele mtoni. Ndio tupenda tu batu wakufe, ndio serikali iende fanye msaada.
Na huko Misisi ni kwamba shughuli zote zimeripotiwa kuanza kama zamani ndani ya kijiji cha Misisi sekta Nganja tarafani Fizi baada ya ujumbe mkubwa wa Wazalendo kufanya mitingi ya amani pa Misisi, hatua ambayo imepongezwa vya kutosha na mashirika ya kiraia eneo hilo. Kwake Dunia Floriwe Dums, mratibu wa shirika jipya la raia ndani ya sekta Nganja, ameonyesha hapa namna hali ilivyokuwa.
Oh, asante sana. Ni kwamba hali ya usalama mpaka sasa hivi katika kijiji cha Misisi na kando kando iko vraiment sous contrôle. Kila kitu kimerudia nafasi, activités.
Zote ziliweza kureprendre kama kawaida, raia wana circuler librement. Hiyo yote ilikuwa ni baada ya meeting populaire iliyofanyika hapo jana katika kijiji cha Misisi na saa 6 za mchana. Delegation ambayo ilikuja iliweza kabisa kuita wakaaji wote na wakarépondre massivement ile appel, na message ambayo walikuwa nayo ilikuwa message ya kutaka kumaîtriser, kutranquilliser esprit za wakaaji, kuwaonyesha kwamba hakuna vita, kila mtu abaki kazi yake kama kawaida, na mambo ingine itaendelea kushughulikiwa kulingana na jinsi watu wataendelea kufanya zile enquête za situation ambayo iliweza kukutana toka hiyo siku ya tano ya wiki iliyopita. Kwa upande wetu, mara kwanza tuliweza kuwapatia ushirikiano mkubwa wa viongozi wa delegation. Tukakuwa na mawili matatu tuliongea nao kabla ya mitingi yenyewe haijafanyika, tukaiweka en terme ya ma recommandation. Vraiment walitupatia assurance kusema kwamba kwa neno ambao wamelitoa watalishughulikia pamoja na ushirikiano wetu kama vile viongozi wa masociété civile. Ilikuwa yeyote ambaye ataonekana kuwa mwenye nafasi ya usalama mdogo ashughulikiwe na hierarchie yao. Vile vile tuliweza kupata assurance ya kusema kwamba kasho zote zenye ziko zilikuwa zinawekwa wekwa katika maaveni zitakwenda kuvunjwa. Administration parallèle ambayo ilikuwa parmi les groupes armés itavunjwa, ili kwamba kuweze kuundwa coordination moja ambayo itakuwa ina contrôler ma unité zote na mouvement zote, y compris waweke kitengo cha PM ambacho kitakuwa kinashughulika na wale ambao watakuwa wanakuwa kichwa kigumu wa kuweza kunyanyasa raia na mali yake.
Huyu ameomba raia pia kuwa na uaminifu na uongozi wa wazalendo juu ya kufanya amani ya kudumu. Dunia Floribe amerejea mara tena.
Tuko na confiance na jeshi ambayo inatuchunga. Vile vile tunapaswa kuwa na confiance na maneno ambayo wanatupatia, pamoja na ushirikiano mkubwa ambao tutauweka kwa hao ambao tunakuwa nao hapa. Naamini kwamba usalama utarudia bila shida kabisa.
Kuna mécanisme ya suivi ambayo imewekwa ili kuhakikisha hayo yote ambayo yameongelewa yatatekelezwa kweli kweli, kwa sababu mara nyingi kuongea na kutekeleza ni vitu viwili tofauti.
Ndiyo, hiyo sasa inabaki ni kwa upande wetu tuangalilie baada ya kusikia, je, yale ambayo yalisemwa yametekelezwa? Maana sisi tunakuwa tuko sikio, tuko macho na vinywa vya raia. Japo tu zile tracasseries zitaendelea kuonekana, sisi hatutafunga mdomo, tutasema hadharani na watu watajua na wakuu viongozi watajua kwamba waliolifanya ilitekelezwa au halikutekelezwa. Na fikiri kwamba hilo linabaki sasa kwa upande wetu kama vile wasimamizi wa mashirika za kiraia. Impression yetu ni kwamba kwanza tuliweza kuféliciter présence ya délégation kutoka huko Uvira kufika hapa. Tulishukuru sana implication na initiative za wakuu viongozi wa wazalendo wakiwemo wa mzee Amuri William Yakutumba pamoja na mzee Ngoma Nzito kwa kuweza kudépêcher en urgence équipe ambayo itakuja kutrouver solution maeneo ya huku. Na hivyo tu tuliweza kushukuru kwa wale ambao wamejitolea kwenye safari ndefu ya kuja kutoka Uvira kufika hapa. Kama tuliweza kuféliciter sana ile. Na aussi tuko tunaendelea tu kuomba kwa uongozi wa wazalendo kwamba wakuwe vigilant parce que wanasemaka kila siku kwamba après la guerre c'est la justice, na wakati vikosi mnavyoviangalilia vinakuwa vinafanya kucommettre maactes zilizo contraire à la loi, kesho kesho kutwa ni viongozi ndio wanakuwa wanarépondre kwa zile actes ambazo maéléments zao ziliweza kufanya. Kwa hiyo wakuwe très vigilant kuangalilia discipline ya vikosi vyao na wanajeshi wao, ili kwamba baada ya vita waweze kumériter kile ambacho waliweza kutesekea kwa muda huu. Ujumbe wetu kwa makabila ni kwamba raia hatuwezi kukimbilia mambo ya kijeshi au mambo ya siasa. Raia haki raia pamoja kwa amani, kwa ushirikiano, tuishi kama vile tulivyokuwa tunaishi.
Huko Mwenga ni kwamba shirika la waandishi wa habari kwa ajili ya usalama tarafani Mwenga jimboni Kivu ya Kusini imekusanya malire wa kijamii siku ya Alhamisi ya tariki 30 Oktoba 2025 kwa ajili ya kuzungumza kuhusu mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa chini ya mada isemayo pori ni sisi na sisi ni pori. Katika mazungumzo nasi Bi Makile cha kupewa, mratibu wa shirika hilo la wanawake wa pasha habari tarafani Mwenga, ameomba kwa raia wote kuwa na tabia kulinda mazingira, huku upande mwingine akiomba kwa mashirika mbalimbali ya kiutu kwa ajili na msaada wa mbegu kwa ajili ya kupandikiza.
Tulikuwa tunaitwa na Association des Femmes Journalistes Engagées pour la Paix, ASBL kwa kifupi, na walikuwa wanatuitisha juu ya thème ambayo ilikuwa nasema pori ni sisi na sisi ni pori. Kwangu kwanza nimeelewa kwanza pori ni sisi juu pori natusaidia kubitu ya mingi. Tulivyozungumzia mengi kama pori natusaidia kwa kutupatia hewa nzuri, inatupatia vile vile madawa na chakula ambayo pia tunatumia huku sana inatoka ndani ya pori. Siku hizi hali ya pori inaendelea kuzorota sana, kwani tunakuwa upungufu ama mdifficulté ya kupata yale yote ambayo pori ilikuwa inatusaidia, na ile yote natokana na sisi wenyewe watoto wa tarafa ya Mwenga na vile ya Kamituga, tuna contribuer kwa hiyo uharibifu wa kuharibisha hizo pori. Kwa wakati kwanza, ndawaomba wajihusishe na kulinda hiyo pori, kulinda hiyo miti, kutokata miti kiolela, kutoharibisha hiyo mazingira, kufanya hiyo mamakala yenye haina hitaji. Tunakata miti na tena hiyo namna ya kujenga ingine mamiti. Tunaomba pia kwingine kwa wakaaji ambao wanakuwa na maparsele kwa manyumba zenye hazina huko mamiti, ni vizuri kuendelea na kupanda miti ku parcelle, leo tatusaidia kwa kutupatia mazingira mazuri. Kwa viongozi wa serikali na waomba wafanye jitihada ama wafanye juhudi ya kujua kufanya kazi yao vizuri, kukuwa na linda nchi juu abo wanaisha kalia tu kukuwa na lomba mataxe, kulomba na mataxe juu ya mwako nakata miti na bata penda kwenda na kufanya hiyo verification kama mbiko nakata miti, je bako nafuatilia bale ambao wanafanya hiyo kazi ya kukata miti juu itusaidie na shi population yetu. Tulizungumzia ndani ya mkutano kuhusu COP 30, tunaweza kuwaomba hivi basaidie Sud Kivu yetu, surtout tarafa yetu ya Mwenga, kutusaidia kwa kuongea na wale wafadhili ili waweze kutupatia hiyo mambegu ambayo itatusaidia kwa kupanda miti na kuweza kutusaidia pia kukamata ba sensibilisateur wenyewe watakuwa na sensibiliser batu ya kuwa nafanya hiyo uchungaji wa hiyo miti. Vile vile pia naomba kwa wale ambao wataenda kwele COP 30 batusaidie pia kwa kuleta hiyo ma sensibiliser watu juu ya kwanza fanya hiyo pori ya kijamii. Tulizungumzia pia kuhusu maONG ziendelee tu na kuhimiza ama na kufinancer wale wanafanya hiyo sensibilisation kuhusu hiyo uchungaji wa mazingira yetu. Donc bale batu ya maONG basaidie bale batu benye biko nafanya hiyo sensibilisation, badala ya kusensibiliser batu namna gani ya kulinda mazingira na kulinda pori yetu. Tunashukuru tu kwanza Association AFGP kwa kupitia mazungumzo ya kusikia leo kuhusu hii sensibilisation juu ya environnement yetu. Tunawaomba waendelee, wasiishie hapa, waendelee tu kwenda napita kwa vijiji mbalimbali ili waende na patia watu wengine hiyo sensibilisation ya kulinda pori yetu vizuri.
Na huko Baraka ni kwamba kufungia vyama kutokujihusisha na kazi zozote hapa nchini ni njia mojawapo ya kuvishinda vita dhidi ya M23. Ndivyo amesema hayo kada wa chama cha UDPS Fizi Baraka Bwana Abomba Ibalo Peter Stober, kisha chama chake Matata Ponyo Mapo na Seth Kikuni kufungiwa na serikali ya Kongo. Mwangazo huo ameutoa kisha serikali ya DRC kuifungia vyama hivyo kwa vile vinara wao walishiriki kwenye mkutano ulioitishwa na rais wa zamani Joseph Kabila huko Nairobi siku zilizopita. Ibalo Abomba Peter Stober ameeleza afuatayo.
Kwa sasa kuongeza ku PPRD ambayo ilifunguliwa mbele, leo kunafunguliwa chama cha Matata Ponyo, kuko meme chama cha huyu Seth Kikuni na ndugu yetu Jose Makila nacho kimefungiwa. Ndio vyama ambavyo vimefungiwa kwa sasa. Ndugu mtangazaji, napenda niambie watu ya kwamba nchi ya Kongo imevamiwa na waliovamia Kongo ni Rwanda. Rwanda katumikisha watu wao katika Kongo, maitre en chef wao ni Joseph Kabila, na mulifata kama na justice yetu ya Kongo ilimkundane Joseph Kabila wakati aliingia Goma, akajionyesha wazi kama yeye ndio anaiunga hiyo mfumo ya M23.
Kabila sasa kasema mkuje mkutane Kenya tufanye vitu vingine. Kama Wakongomani wamejipermettre kutoka Mkongo kwenda Kenya kujiunga na Kabila, mtu ambaye anatafutwa na sheria ya Kongo, na hicho ni kitendo cha trahison, yani wametrahir nchi, wametrahir Wakongomani na nchi yao ya Kongo. Na ndio maana serikali ya Tshisekedi imeona vyama vyao haviwezi kuwa fonctionnel mwa hii nchi, inatakiwa vivuchwe kwa sababu vimeingia kwenye mlengo wa bunduki. Njoo hicho. Mimi nawaza hao Matata Ponyo ni watu ambao wana hela, hawakosi kitu. Wangilifanya ile mkutano Kinshasa na wanaunda ile umoja wao kwa kupiganisha humu ndani ya Kongo, ingilikuwa shida. Kwa nini waende Kenya kujiunga na mtu anayetafutiwa na government ya Kongo na Wakongomani, anayekamata silaha kwa kupiga Wakongomani? Kwa nini kwenda kujiunga nao na kumchagua yeye njo kinara wao? Yani wamejiunga kwenye movement ya M23, na kwa leo mumeona makomuniki naanza circuler kama wanataka kutana wafanye platform moja. Sinaona akwezi kuwa Kabila akuwe anasimamia AFC Sauvons le Congo Kabila, basi vitu Kabila akuwe na butiki hapa, butiki hapa, si butiki ni za Kabila yani. Yani yote movement yote inakubali ile movement ya kamata bunduki kwa kupiga Wakongomani na kwa kuharibisha nchi ya Kongo.
Mpenzi mtazamaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili, na kusamini kila mara wewe ambao unaendelea kututegea sikio. Hii ni Fizi News 24 na kujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.